Jeshi nataka kuambia anatenda maajabu. Kabla ikabidi kumpeleka hospitalini, hospitalini wakakataa niende polisi. Mimi nikaenda kujieleza polisi ili apate kibali kwenda kutibiwa. Nikaeleza mkuu akikia asubuhi akaona nifahamu mchungaji, basi ngoja tupe kibali. Wamemfunga usiku, akakatwa mguu hivi. Anasema sasa, ngoja niwaambie, chakula changu kipo, mimi sili chakula cha mtu. Anaingia chooni hivi mwenye tundu la choo, nimeshiba, nimeshiba sasa, hamtaniweza, nimeshiba. Sasa kila mmoja anaangalia mchungaji. Nikasema jamani, huyu Yesu tunamwabudu ni wa kweli. Tukaendelea, tukaendelea. Siku ya kufikia tarehe, maombi ya kufikia tarehe 20, maombi ya 20, tarehe 20, maombi ya siku 20, tumefika 20, tumalizie 21. Mungu akanionyesha mama yake. Mama yake ni shemasi wa kanisa fulani. Kaambia huyu mama ameuza mtoto wako kwa ajili ya nguvu za giza. Nikamwita akatuma watoto fulani, nenda mwite huyu mama. Kaja. Mchungaji ameniita, ndio mama nimekuita. Haya sawa. Huyu ni nani? Ni kijana. Kijana wako ni wangapi? Ni wanne. Kwa nini anataabika hivi? Hata mimi sijui mchungaji. Hata mimi sijui. Kaambia mama, sasa nataka nikwambie kitu mama. We mama umeuza kijana wako kwa uchawi. Una pete mbili. Pete ya kwanza unaivaa usiku. Hivi tunaangalia live namwambia hivi. Pete nyingine unaivaa usiku. Pete nyingine unaivaa mchana. Pete hii ya usiku inafanya mambo unabadilika. Mama mchungaji, mimi Mkristo mzima sina. Akasema mama unavyo. Nikamwambia mama, nimeambia kwamba sio mimi aliyeniambia, ni yeye Mungu ameniambia kwamba una mkono wa mtoto mchanga, una mguu wa mtoto mchanga, una kitovu cha mtoto mchanga, alafu una ulimi wa mtoto mchanga, alafu una nyoka imetunzwa kwenye ketozi nyeusi na umeweka pembeni hivi jirani na kitanda chako. Huyo nyoka anapopiga kelele unaamka. Sasa mama, nakwambia kwa jina la Yesu ali hai, fata vitu hivyo. Kwa jina la Yesu ali hai, fata vitu hivyo. Usipofata na hakikisha kwamba unakufa. Nikageuka mama, nikamshukuru Mungu. Mama aliondoka, alipata hiyo ketos nyeusi. Niliambia kwamba atakapokuwa ameleta nisikamate mahali pengine popote, ailete ilikuwa madhabahuni. Kuileta kama mama, umeleta sawa, weka hapa madhabahuni. Nyoka sasa anacheza cheza kwenye ketos huko. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niliingia maombi masaa 2, niko kwenye maombi. Kwa sababu nikamaliza. Nikasema sasa vijana mwandae huko moto. Watu sasa wako wamejaa huko wanaangalia kitakachotendeka. Tengeneza.
Kwa jina la Yesu ali hai. Alijikunja, kaweka mafuta ya taa ya kunywa paka nyoka yule alikufa. Baadaye kijana hivi ninavyokuambia ni kijana anafanya saizi kazi Bukoba kwa mjomba wake, amepona kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu.